Usijione wewe ndio bora kuliko mwingine. Hata Mungu hapendi. Mungu hapendi wale wenye kuinua mabega yao. Tusidharauliane, tuheshimiane. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amrespect mdogo wake. Unayemdharau leo hii leo, kesho atakuwa bosi wako, utaona aibu. Nakumbuka mwaka 2002, wakati huo ninafanya kazi shamba kule Gwata, nyumba yangu ya udongo, a graduate. Nimetoka choka mbaya, nimehangaika, nimekuja hapa, nimeshapata full scholarship kwenda kusoma Glasgow University. Masters, a full scholarship, kila kitu, nauli, air ticket, allowance zote, lakini nilinyimwa ruhusa kwenda kusoma masters. Alafu huyo mtu tunaonana mpaka sasa. Alafu kila akiniona anainama. Hiyo inaitwa ni roho mbaya kama ya nyoka. Nyoka anaweza kumuoa mbuzi, kondoo, ng'ombe, lakini hawezi kumla. Ukiwa na roho mbaya, roho yako itajuta miaka yote. Tuwapende watu wakue, watu wako innovative, objective, aggressive, lakini wengine wako underutilized. Tuwatumie watu vizuri, tutapata mapinduzi makubwa ya kimaendeleo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Mahusiano ni jambo jema, lakini naomba msidharauliane. Hili naomba ni kubwa, msidharauliane. Usijione wewe ndio bora kuliko mwingine. Hata Mungu hapendi. Mungu hapendi wale wenye kuinua mabega yao. Tusidharauliane, tuheshimiane. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amrespect mdogo wake. Ndio jambo la msingi. Msije mkaoneana aibu siku. Msije mkaoneana aibu. Unayemdharau leo hii leo, kesho atakuwa bosi wako, utaona aibu. Mimi hapa kama mkurugenzi, nakumbuka mwaka 2002 nilipata scholarship ya kwenda kusoma Glasgow University Masters, a full scholarship, lakini nilinyimwa ruhusa kwenda kusoma masters. Wakati huo ninafanya kazi shamba kule Gwata, nyumba yangu ya udongo, a graduate. Nimehangaika, nimekuja hapa, nimeshapata full scholarship kwenda kusoma kila kitu, nauli, air ticket, allowance zote, full scholarship. Nimetoka choka mbaya, nimekuja hapa, nimepata full scholarship. Nimenyimwa permission ya kwenda kusoma. Hiyo inaitwa ni roho mbaya kama ya nyoka. Nyoka anaweza kumuoa mbuzi, kondoo, ng'ombe, lakini hawezi kumla. Kwa hiyo nimenyimwa scholarship, yani permission. Kwa hiyo ingekuwa mtu mwenye kukata tamaa, manake ndoto zingekuwa nini? Zimekufa. Pendaneni. A full scholarship package imekuja. Air ticket, kila kitu. Allowances, utalipwa kiasi gani? Nimenyimwa permission ya kwenda kusoma masters. Hiyo ndio maana ya roho mbaya. Kwa hiyo pandaneni. Alafu huyo mtu tunaonana mpaka sasa. Alafu kila akiniona anainama. Ukiwa na roho mbaya, roho yako itajuta miaka yote unaumia. Unnecessarily. Pendaneni. Hili niliombe mimi kama mbunge wenu. Mahusiano ni jambo kubwa sana. Tukiwa na mahusiano mazuri tutapata mafanikio makubwa. Mimi kama mbunge wenu naomba muwe na mahusiano mazuri sana. Wakati mwingine katika upande wa utendaji una changamoto. Kwa uzoefu wangu sehemu zingine nilizopita, Mkuu wa idara na idara yake, na katika idara ana watu wake maalum wanaowapendelea. Sehemu zingine nilizopenda, mkurugenzi na watu wake, kwa sababu nilipata uzoefu kuzunguka nchi hii kwa upana wake. Watu wengine wanakuwa wamekuwa marginalized, hawana kauli, hawana sauti, hawana mchango. Halmashauri zingine na watu 10 au 8 ndio hao wanaothaminika, wengine wote useless. Nilipata uzoefu huo nilipokuwa natembelea nchi hii maeneo mbalimbali. Mwisho wa siku ni kwamba watu wanakuwa hawana morali, watu wanachakaa, hawazeeki. Maana kuna tofauti ya kuzeeka na kuchakaa. Kama rafiki yangu wewe hujafika hata miaka 45, alafu unaonekana wewe ni kikongwe, wewe hujazeeka, umechakaa. Kwa hiyo kikubwa tusichakazane, tuwafanye watu wazeeke kwa umri wao. Hivi mtu anaweza kaamini mimi nimepita nusu karne? Kuna mtu anaweza kaamini? Sijachakaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, niwaombe mahusiano kazini, na hili niwaombe sana wakuu wa idara, tuwapende watu wetu, tusiweke mipaka ya kuwanyanyapaa wengine na kuwanenepesha wengine. Inajenga chuki ndani ya idara zetu. Mimi niwaombe tu hilo. Lakini nasema hapa kwa uzoefu wangu nilivyopita halmashauri mbalimbali kipindi hicho, lakini hapa Kisarawe sijasikia, ila message sent and delivered for action. Hapa Kisarawe sijasikia, lakini message sent for action kama lipo. Tuwapende watu wakue katika kazi, na waombe ndugu zangu wakubwa na wadogo, tuwapende watu wakue. Hapa mna brain nzuri nyingi nzuri, watu wako innovative, objective, aggressive, lakini wengine wako underutilized, hawatumiki. Wasipotumika hata maarifa yao yanapotea na halmashauri inapata hasara. Maana yangu ni nini? Maana yangu hawa watu ni trainable, wanaweza kufanya jambo lolote lilokuwa zuri lenye manufaa ya halmashauri yetu hii. Naomba tuwatumie watu vizuri, tutapata mapinduzi makubwa ya kimaendeleo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.